بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1441, katika silsila ya vikao vyetu vya Durusul Manhaj tulianza risala Manahiju wa Usulu Ahli al-Bid'ah الشيخ إبراهيم ابن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Jana tulisoma utangulizi wa risala hii, na katika utangulizi akataja umuhimu wa kuizungumzia misingi ya ahlul bid'ah na sifa za ahlul bid'ah ili watu waweze kupambanua na kujua ni nani mtu wa sunna, ili achukue kutoka kwa mtu wa sunna ilmu na kurudi kwa mwanachuoni wa sunna anapotatizika na jambo katika dini yake. Kadhalika alaykum salam, awajue watu wa bid'a ili ajiepushe nao, na atawafahamu watu wa bid'a kwa kuitambua misingi yao na alama zao. Likaja suala hapa, kwa nini salafiyun mara nyingi wao huzungumza kuhusu bid'a na huzungumza kuhusu watu wa bid'a, misingi yao na sifa zao, na kuwatahadharisha watu kutokamana na bid'a na watu wa bid'a? Je, ni kwa sababu ya kubomoa watu ili kujijenga wao? Haya maneno pia wazungumza ahlul bid'a, hao wabomoa watu ili kujijenga wao, yani wameifanya dini kama mfano wa biashara fulani, biashara ambayo watu wote wafanya biashara hiyo hiyo. Kwa hivyo wavunja bidhaa ya fulani ili watu wajue wanunue kwako, kama mfano huu. Kwa wakaitoa dini katika sura ya biashara biashara, kwa wale wasiofahamu maskini wakayachukua ni maneno ya hikma mazito sana. Lakini ukweli wa mambo ni kama ufuatao. Yoyote anayekaa akaizingatia Quran na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yajidu anna ad-dina mabniyun ala aslaini adhimain, atapata kuwa dini ya Uislamu imejengewa katika misingi miwili adhimu, na hili ni jambo muhimu sana kufahamika: at-ta'sil wat-tahdhir. At-ta'sil, kupambanua na kuiweka wazi dini, mambo ya dini yakawa wazi na kueleweka ili watu waitekeleze. Wat-tahdhir, na jambo la pili ni kutahadharisha. Hivi vitu viwili, at-ta'sil wat-tahdhir, fahuma aslu ad-din. Haya mambo mawili ndiyo msingi ya hii dini. Ta'silu al-haqqi wa bayanuhu, Ta'silu alhaqi wa bayanuhu, mwanzo kuiweka haki wazi kufahamika na kueleweka. Watahdhiru min albatil bikulli ashkalihi, na kutahadharisha kutokamana na batil kwa shakli zake zote. Na hili utalipata katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nitataja aya hapa na mimi nanukuu katika kitabu Daaimu Minhaji an-Nubuwa cha Sheikh Raslan hafidhahullah, katika kueleza huu msingi adhimu ambao ni muhimu watu kuufahamu. Allah subhanahu wa ta'ala sema, faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa. Itizame hii aya makini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman yakfur bit-taghut, ay bikulli ma yu'badu min duni Allah, anayekanusha vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala na kuvikataa, wa yu'min billah, na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Fajamaa Allah tabaraka wa ta'ala al-aslain. Tazama hapa Allah subhanahu wa ta'ala amekusanya misingi hii miwili, at-ta'sil wa at-tahdhir. Kwa ili Muislamu awe katika mstari ulionyooka, awe katika njia ya sawa, Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya aweka wazi kuwa mtu hawezi kuwa ni Muislamu aliye katika njia iliyonyooka isipokuwa akikusanya misingi hii miwili, al-kufr bikulli batil wa bikulli ma yu'badu min duni Allah, kukanusha kila batil na kila kinachoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wal imanu billahi wahdahu la sharika la, na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika na yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa tuona kuwa hii misingi miwili imewekwa wazi katika hii aya, na Allah subhanahu wa ta'ala hili jambo ameliweka wazi katika kitabu chake, na miongoni mwa yale aliyotuambia, wakadhalika nufassilu alayat walitastabina sabilul mujrimin. Namna hiyo hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hupambanua aya zake ili iwe wazi njia ya watu waovu, watu wabaya, watu waione hii ndiyo njia ya watu wabaya. Watu wakatuhumu da'wa salafia na walinganizi wake kuwa wao ni visababishi vikubwa kabisa katika kuleta furqa baina ya Waislamu. Hili neno la zungumzo. Wasifahamu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mufarriq, na hili jambo pia washirikina walimtuhumu nalo, lakini ni kweli. Lakini kufarikisha kwake afarikisha baina ya haki na batil, bali Qur'ani imeteremka kwa ajili ya nini? Ya kufarikisha baina ya haki na batil. Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Na hili ni jambo la lazima katika dini, kutofautisha baina ya haki na batil. Allah subhanahu wa ta'ala sema afanaj'alu almuslimina kalmujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Na katika am naj'alu alladhina amanu wa 'amilu ssalihati kalmufsidina fil ard am naj'alu almuttaqina kalfujjar.
Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amepambanua baina ya hivi viwili, haki ikajulikana ni haki na batil ikajulikana ni batil. Na hapa ndiyo katika njia moja ya kumfahamu mlinganizi kuwa huyu mlinganizi aelekea katika mstari wa sawa au la. Muangalie katika suala hili la kupambanua sunna na kuiweka wazi na kutahadharisha kutokamana na bid'a na watu wa bid'a. Mtizame hapa, kuna mtihani mkubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuliweka hilo wazi na kutaja misingi haya miwili asema, man qala la ilaha illa Allah wa kafara bima yu'badu min duni Allah haruma maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allah. Hii hadithi mashuhuri maarufu, yajulikana, yaeleweka, lakini tutataja faida aliyotaja al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala katika kuisherehesha hii hadithi, yasema wa hadha min a'zami ma yubayinu ma'na la ilaha illa Allah. Hii hadithi ni miongoni mwa dalili adhimu zinazobainisha maana ya la ilaha illa Allah. فإنه لم يجعل التلفظ بها عاصما للدم والمال. Faida kubwa sana imetaja. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujalia mtu kutamka peke yake la ilaha illa Allah tayari ishamuhifadhia mtu mali yake na damu yake, bal wala ma'rifata ma'naha ma'a talaffudhi biha, bali wala kuelewa maana yake pamoja na kuitamka, bal wala al-iqrar bidhalika, wala kukiri pia hilo pia haitoshelezi, bal wala kaunahu la yad'u illa Allah wahdahu la sharika la, bali hata kuwa mtu amuomba Allah subhanahu wa ta'ala hamshirikishi na chochote, bal la yahrumu maluhu wa damuhu hatta yudhifa ila dhalika al-kufra bima yu'badu min duni Allah. Fa in shakka au taraddada lam yahrum maluhu wa damuhu. Asema hilo halitatosha mpaka aongezee juu yake kukanusha na kukufuru vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Akiwa na shaka na hilo na taraddud, bado haijakuwa haramu mali yake na damu yake. Na hii hadithi ni kama yaeleza aya faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billah, lazima mambo mawili yapatikane. Kadhalika hawezi kuwa mtu ni mwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam haki ya kumfuata hatta yudhifa ila ittiba'i alhadi hajra almubtadi', mpaka aongeze juu ya kufuata njia aliyokuja nao Mtume sallam kuwagura watu wa bid'a. Fala budda min mujanabati albid'ati ma'a ittiba'i sunnah, ni wajib kujiepusha na bid'a pamoja na kuifuata sunna. Kwa haitoshelezi kusema kuwa mimi naifuata sunna, lakini waonekana uko na watu wa bid'a, maneno yako yaenda sambamba na ya watu wa bid'a, hauja kuwa mtu wa sunna kabisa mpaka ufuate sunna na kujiepusha na bid'a na watu wa bid'a. Wala budda min idafati shay'in akhar, haitoshelezi kusema kuwa mimi nafuata sunna peke yake, lazima kuna jambo utaongezea pale, wa huwa an takuna mujaniban wa hajiran lilbid'i wa ahliha, uwe utajiepusha na kugura bid'a na watu wa bid'a, muhadhiran min albid'i wa min ahliha, kutahadharisha watu kutokamana na uzushi na kujiweka mbali na wazushi, ma'a bughdhi albid'ati wa ahliha, pamoja na kuzichukia bid'a Na kuwachukia watu wa bid'a. Na haya yote yana adilla katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kwa hivyo hauwezi kuwa ni mwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka misingi hii miwili ipatikane. Kwa hapa tupata jawabu kuhusu suali la kwa nini tusoma risala kama hizi ambazo ndani yake kuna kuzungumza misingi ya bid'a na kuzungumza sifa za watu wa bid'a na kutahadharisha kutokamana na watu wa bid'a. Sema at-tahdhir min ahli az-zayg wal bid'i wal hawa aslun min usul dinina al-hanif hifdhan lish-shari'ati al-gharra وحماية للمسلمين من العقائد الفاسدة والأهواء المردية. Kutahadharisha watu kutokamana na upotofu na bid'a na watu wanaofuata matamanio ya nafsi ni msingi katika misingi ya dini yetu tukufu. Sababu ni kuhifadhi sheria ya Allah isije ikaharibiwa, na kuwahifadhi Waislamu katika itikadi zao kutokamana na kuharibiwa, na kuwahifadhi kutokamana na kufuata matamanio ya watu. Watu wakatunga dini, watu wakawaifuata. Na msingi huu salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim walishikamana nao na waliufuata. Bimaana sio jambo ambalo limezuliwa leo ni jipya, bali ni jambo ambalo lilikuwepo tangu wakati wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. فعن ثابت ابن عجلان قال، ثابت بن عجلان رحمه الله تعالى سمع نوني katika tabi'in، أدركت أنس بن مالك وابن المسيب والحسن البصري وسعيد بن جبير والشعبية وإبراهيم النخعي وعطاء ابن أبي رباح وطاووسا ومجاهدا وعبد الله بن أبي مليكة والزهري ومكحولا والقاسم أبا عبد الرحمن وعطاء الخراساني وثابتا البناني والحكم ابن عيينة وأيوب السختياني وحمادا ومحمد بن سيرين وأبا عامر، وكان قد أدرك أبا بكر الصديق، وأبا عامر alimkuta Abu Bakr الصديق، ويزيد الرقاشي وسليمان ابن موسى. Hawa wote aliwadiriki, hawa wote kul haula ya'muruni bil jamaa, waniamrisha mimi kwa jamaa, kushikamana na jamaa. Wayanhauni an ashabil ahwa, na walikuwa wakinikataza mimi kutokamana na watu wa bid'a. Hili jambo halikuanza leo, tangu wakati wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya, wakitahadharisha watu kutokamana na bid'a. Na nusus za wanawavyuoni wa salafu salih ni nyingi sana, lakini tizama njia za ahlul bid'a leo, hasa mahizbi, katika kuwakanganya vijana wanaopenda sunna, haswa wale walio na dhanna nzuri na wao na kukaa chini yao wakitarajia kuwa hawa ni watu wa sunna. Utawasikia wakisema kuwa vitabu vimeandikwa enzi hizo, vyajaletwa leo visomeshwe, watu wasomeshwe Sharh Sunna lilBarbahari, kwani wale watu wa bid'a wa kule ni sawa na hawa leo? Kisha hawa hawa wasema sisi masalafi. Sasa sijui salafu gani wanaofuata wao.
Hivi itikadi ya Muislamu yabadilika kwa kubadilika saa za zama? Wewe leo una itikadi kisha kesho wabadilika. Hii ni talawun ambayo si katika dini ya Uislamu. Dini ya Uislamu ni ile ile aliyokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam, haibadiliki. Haiwezekani kuwa salafu salih walikuwa wakitahadharisha watu kutoka na watu wa bid'a, leo watu wawe wataamrishwa kukaa na watu wa bid'a. Jambo gani lilobadilisha hii dini ambayo haibadiliki la qiyam saa, isipokuwa ni kufuata matamanio ya nafsi? Ni mengi katika maneno ya salaf kuhusu jambo hili, kuonyesha uzito wake na umuhimu wake. Qala al-Fudail ibn Iyad rahimahullah, man jalasa ma'a sahibi bid'atin fahdharhu, yule anayekaa na mtu wa bid'a jitahadhari naye, hata akidhihirisha kweni katika watu wa sunna. Haiwezekani kuwa amekaa na watu wa bid'a isipokuwa yeye ni katika wao, na hili tumelieleza huko nyuma. Waman jalasa ma'a sahibi albid'ati lam yu'ta alhikma, na mwenye kukaa na watu wa bid'a huyu hapewi hikma. Utamwona hana hikma. Na shangaa na watu, eti leo anyoshewa mtu wa sunna kidole, yule hana hikma yule. Kwa hiyo watu wa bid'a ndio wana hikma, sio? Wakati salafu salih wasema waman jalasa ma'a sahibi albid'a lam yu'ta alhikma. Na pia katika tafsiri ya hikma ni alilm, na ndio maana utawaona ahlul bid'a katika upande wa elimu, hata akawa na elimu, ile elimu yake haimnufaishi chochote, kwa sababu atajaribu kupindisha nusus za Quran na Sunna katika kufuata kile anachokiitakidi yeye ambacho ni cha makosa. Jichunge bwana, ukikaa na watu wa bid'a utakosa hikma. Mkaona mtu akaa na watu wa bid'a halina hikma, jitu dimo tu. Kisha akasema wa uhibbu an yakuna baini wa baina sahibi bid'atin hisnun min hadid, na napendelea iwe baina yangu mimi na mtu wa bid'a katikati kuna ngome ya chuma, simsikie hata akisema nini. Kisha akasema akulu ma'al yahudi wan nasrani ahabbu ilayya min an akula 'inda sahibi bid'a, nile na myahudi na mnasara yapendeza zaidi kwangu mimi kuliko kula na mtu wa bid'a. Haya maneno siyo yangu, ni maneno al-Fudail Ibn Iyad rahimahullahu ta'ala, moja katika wanaovyuoni wa salaf. Kwa nini bora kukaa na Myahudi kula na Mnasara lakini si mtu wa bid'a? Kwa sababu hatari yake yule waijua ni kafiri, wajua huyu ni Myahudi, huyu ni Mnasara, hawezi kukupoteza, hawezi kuzungumza maneno akanasibisha na dini yako wakati wajua yeye si Muislamu. Lakini huyu mtu wa bid'a atakaa na wewe, atazungumza maneno ayanasibishi na dini ya Uislamu, ikawa ni sababu yako wewe kupinda, akakuviringa, haswa ikiwa fahamu yako ni ndogo katika kuifahamu dini. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, wako wapi kama mfano Ibn Abbas radhiyallahu anhuma leo wanaojifananisha na yeye? Hatusemi uwe sawa na yeye, huwezi kufika daraja yake, lakini wanaojifananisha na yeye kwa kusema la tujalis ahla al-ahwa. Ibn Abbas asema usikae na watu wa bid'a na watu wenye kufuata matamanio yao katika dini. Fa inna mujalasatahum mumridatun lilqulub, kwani kukaa na watu wa bid'a ni sababu ya kukutia maradhi ya moyo, watakutia maradhi ya moyo. Na nusus kama hizi ni nyingi sana kutoka kwa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Pengine aweza kuja mkanganyaji na wako wingi, la katharahumullah, Ni kama wale waliposikia kauli ya Ibn Sirin, inna hadha alilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Haya maneno ya Ibn Sirin tu. Na hapa pia utaambiwa haya maneno ya Fudaila, haya maneno ya Ibn Abbas. Kwani haya wameyatunga wao? Tuangalie an Aisha radhiyallahu anha, ndio ujue maneno ya salafu salih wanapoyazungumza ni kuwa wana dalili nyuma yao, imma katika kitabu cha Allah au katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qaraa hadhihi al-ayat, huwa alladhi anzala alayka al-kitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukhra mutashabihat فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويل إلى آخر الآية. Mtume sallam alisoma hii aya, thumma qala, kisha akasema, idha raaitum alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu, mkiwaona wale wanaofuata zile dalili ambazo haziko wazi, bimaana katika mutashabih zahitaji muhkam ili zieleweke ziwe wazi. Faulaika alladhina samma Allahu fahdharuhum, na hao ni watu wa bid'a, hao ndio aliyowataja humu Allah, ndiye anayewakusudia, jitahadharini na wao. Haya ni maneno ya mtume wetu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, jitahadharini na wao. Kwa hivyo yale maneno tuliyoyataja kabla ya hapo yametegemea mfano wa hizi nusus na nusus nyinginezo. Kwa hiyo asiwajieni mmoja akawakanganya akawaambia kuwa lakini hayo maneno ya jitihadi yake hiyo, na wewe una jitihadi yako, sio nakira ambayo hujulikani chochote katika ilmu, ati wewe pia una ijtihadi yako ambayo ya khalifu ijtihadi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, lakini Al-Fudail na wengineo katika ulama usalaf, ati wewe pia una ijtihadi yako, ijtihadi ya kizushi zushi, kwa kuwa kuna maslaha fulani unaoyapata kwa watu wa bid'a, ukaona utunge tunge vitu ili uhalalishe kile kitendo cha kukaa na watu wa bid'a, kile kitendo cha kutafuta ilmu kwa watu wa bid'a ambao walingania katika bid'a. Hili jambo hili mtaliona kwa baadhi ya watu, ukichunguza ndani yake utakuta kuna maslaha fulani iliyompelekea mtu kuzungumza kwa namna hii. Yuko radhi ataka kupigana pembe na salafu salih, ili mradi tu yale maslahi anayoyalenga yapatikane. Na maslahi kama ya mwisho utakuja kuyakuta wakiita ni maslahi ya kidini, kumbe yake hayajua yeye. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo haya ni baadhi ya maneno ya ushahidi ya kutilia nguvu maneno aliyozungumza Sheikh Ibrahim ibn Abdullah Al-Mazru'i hafidhahu Allah ta'ala. Baada ya hapo moja kwa moja tutaingia katika kuanza kuzungumzia manahiju ahli al-bid'ah wa usuluhum ijmalan biidhnillah ta'ala, kuanzia kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.
أقول لك إن دعوة الحق مهما حوربت فهي منصورة. أبشر، والله لو كانت من وراء جدار، بل كانت في صخرة صماء لا ترى سماء ولا ماء ولا يدخلها هواء، لأنفذها الله رب العالمين بعز عزيز وذل ذليل حتى تبلغ ما أراد الله لها أن تبلغ. والله هو المبلغ عن أهل السنة. أفيحارب الحق بالباطل؟